Tutasoma Mathayo sura yake ya pili, Matthieu chapitre 2.
Mathayo sura 2 mstari wa kwanza kuendelea, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
zamani za mfalme Herode,
zamani ya mfalme Herode,
tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
tazama wamajusi walifika Yerusalemu wakisema,
yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
yuko wapi ule ambaye alizaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. 11 nasema, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, walimtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Amen.
Amen. Tushangilie neno la Bwana kwa makofi. Nyota ni kitu ambacho mtu yeyote anayo, na kama mtu ana vita, sio kusema kwamba mtu amefungwa na vifungo tu ya kijamaa, lakini inawezekana kuna nyota ni kubwa ndani ya maisha yako, ndio kwa maana vita ni vingi kila wakati. Haleluya. Watu wengi ambao walipitia vita ni watu ambao nyota yao ilikuwa kubwa. Ukisoma Bible toka mwanzo hadi Ufunuo, watu ambao walipigwa vita sana ni watu ambao walikuwa na nyota kubwa sana. Haleluya. Ukisoma habari za Joseph, Bible inasema kwamba alikuwa mtoto mdogo mtumbu ya baba yake, lakini Joseph wa ndugu yake wote wakamchukia. Sababu ya nini? Alikuwa akiota vitu ambavyo ni vikubwa sana. Haleluya. Manake alikuwa na nyota kubwa sana. Sasa kupitia nyota kubwa ndugu zake wakampiga vita. Haleluya. Vitu vinanishangazaka, mtu unazaliwa naye tumbo moja, mnanyonya liziba moja, mnakula sahani moja, lakini ndio anakupiga vita. Amen. Usishangale mwenye mlikula naye muliishi naye, sataona kenye huko anaanza kupiga vita. Probleme haiko juu ni mtu mubaya, lakini probleme ni nyota kubwa ambayo unabeba. Haleluya. Bible inaniambia kwamba Joseph alipoeleza kenye iko, vita kaanza. Ambia mwenzako kuwa mtu wa siri. Haleluya. Kuwa mtu wa siri. Usikuwe naambia mtu kila mtu maneno yako, siri zako usiziambie mtu. Haleluya. Kuko mtu munaweza ambia kitu, anaenda kukanyaga, anakufunga. Usiambie mtu yoyote siri zako. Usiambie mtu yoyote kenye uko. Kenye uko kitakutangaza kesho, hapana wewe kujitangaza. Haleluya. Magumu tuko tunaishi matatizo sababu tuko watu wa kusema mambo yetu haraka. Haleluya. Bible inaniambia kwamba Yesu akazaliwa. Yesu alipozaliwa, haiko Kristo ndio alisema kwamba anazaliwa, lakini nyota ikatangazia wa majusi mahali ambapo Kristo amezaliwa. Haleluya. Bamajusi balikuwa batu banafanyaka recherche juu ya maetwale. Sasa ile etwale ikabapita fahamu, sababu ni etwale ambayo iliangaza tofauti na etwale zote ze balikuwa bameona. Amen. Sasa bakasema ce n'est pas possible. Hatujawahi ona nyota ikiangaza kama hii. Acha tuondoke twende tutazame. Banamka inapotea. Ikipotea banafuatilia mali ambapo inaenda. Sasa ikaenda ikashimama mahali ambapo Kristo alizaliwa. Bible inaniambia kwamba iliposimama pale pakafurahi sana, kwa sababu pameona mahali ambapo Kristo amezaliwa. Haleluya. Pale bamajusi habakukuwa batumishi ya Mungu, hapana. Lakini nyota ya Kristo ikatuma banegeuka batumishi ya Mungu. Haleluya. Unaweza kuwa na nyota fulani, porque Mungu atukuke, inabidi hata mapagani baelewe kwamba uko na Mungu mzima. Shangilia neno la Bwana kwa makofi. Ukristo wetu haiko wa kuhubiri wa Kristo peke yake, pia wapagani waelewe kwamba tuliaminia Mungu. Amen. Njo kuna kwaka wengine wanaogopa kutembelea badada bapagani kule ase batatuangusha. Wende ubahubiri injili. Haleluya. Utendobiri Mkristo mwenzako atakuletea discussion. Biblia alishaibana kukichwa. Amen. Mimi nasemaka mimi siwezi penda nihubiri mwenye anayo neno. Mwanayo neno alishaanguka hawezi muweza. Lakini mwenye hayajuaka ukimuhubiri atakuheshimu na atakufata. Haleluya. Bamajusi bakafurahi. Or nyuma baliongea na Herode bakasema tumeona nyota. Herode akawaambia kwamba mwende kwanza, mkiikuta huko na mie mtakuya naambia nikuye niabudu pamoja naye. Kumbe yeye anasema juu ya ironi, akienda atamuua Kristo. Haleluya. Mekitu mimi nafurahia kwa Mungu ni nini? Herode hakuenda nao sababu muda ilikuwa yafika ya kuua Kristo. Kama uyakufa ni kwa sababu Mungu hayaruhusu mpaka ufanye kenye Mungu alipangaka kwa maisha yako. Hautakufa kabla uyaishi mkono wa Bwana. Hautakufa kabla hujaishi matendo makubwa. Natabiria mtu mmoja siku ya leo, 2023 utaishi mkono wa Bwana. 2023 utaishi neema ya Mungu. Wale waliokukosa watashangaa, wale waliokukosa watashuhudia Mungu wako. Shangilia neno la Bwana kwa makofi kama uko hapa. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba bakasema ndio, tukimkuta tutakuya kuambia Herode. Bakaenda bakafika kwenye Yesu iko, bakatoa kado ze balikuwa nazo, lakini zile kado zilikuwa zina profetize kama ni mfalme wa wafalme. Bakitoa tunu, dhahabu, manemane, uvumba, balitoa vitu vyenye vilikuwa prophétique et pourtant habakukuwa ba prophète. Haleluya. Siku yoyote mtu atakwambia jambo apotre, usikatale, seme mimi naipokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Shangilia neno la Bwana kwa makofi. Mwambie mimi naipokea kwa jina la Yesu. Hata iseme mwironi, hata iseme kukudharau, pokea. Haleluya. Saba, kuna mtu anaweza katabiria mtu bila yeye kujua kama namtabiria. Haleluya. Siku yoyote batakwambia utalunga ndoa ya heshima, usikatale, usiangalie presa yako. Me angalia fikire kwenye Mungu iko na kupeleka. Haleluya. Baka mpatia makado zilikuwa zina profetize kenye iko.
Inaniambia kwamba Mungu walipoenda, Mungu ava waende, Mungu akawalotesha. Akaambia msipite kwenye ile njia ya Herode juu Herode ni mtu mubaya. Msipite kule juu mumwambie. Juu mkimwambia atakuja uwa ule mtoto. Nabo bakasikia bakapita yabo njia. Bakajiendea. Herode akaona abakurudia, akasirika sana. Akasirika sana sababu hatimize ile ambayo alikuwa anapangwa. Haleluya. Haleluya. Tushangilie Yesu kwa makofi. Yesu alizaliwa juu yetu. Amen. Nyota ambayo ni kubwa ya Yesu ni nyota ambayo ilikuja juu shie bote tuishujudie. Kama tuko hapa tuko tunashuhudia Kristo, ni sababu nyota yake iliangaza sana. Haleluya. Maisha inabidi kujua kwamba nyota yangu ni gani. Haleluya. Ukijua nyota yako ni gani, hautafanya mzaha. Amen. Haleluya. Kama uko hapa, kuna yale ambayo Mungu alitia ndani yako ili ufanye. Usiangalie kwa mtu mwingine, usiangalie kwa jirani, usiangalie kwa mjomba, usiangalie kwa mume, usiangalie kwa mke. Wewe ukifanya tu kenye Mungu alifanya kwa maisha yako. Haleluya. Mungu haezi kukuumba akuache hivi. Mungu hayaleta watu kudunia wenye viko matono vide, hapana. Wakati fulani shepeke ndio tunapendaka watu ya dunia batone kama tuko matono vide. Haleluya. Lakini kuna yale ambayo Mungu alitia ndani yako ili ifanye kazi. Sasa itaifanya namna gani? Wakati unajijua kisha unasema mimi sitaishi kama watu wengine. Amen. Nyota ina vita yake. Vita ya kwanza ya nyota ni vita ambayo inatokana na ulimwengu wa giza. Shetani hata kubaliaka uishi kile kenye Mungu alipanga. Amen. Mungu akisema kwamba utakuwa president de la République, make shetani ataangusha vita kubwa yenye tatuma unaona kwamba vile vya president mimi siwezi vifanya. Haleluya. Haleluya. Mumaisha hapana, angalia kwa mwenye alishindwa, we kaza mwendo. Kuko mahubiri naweza kuya kuambia kwamba bila tulivianzaka zamani we hautaviweza. Tu shetani kunapenda ushindwe. Juu alishindwisha na unaye. Amen. Shie bote hatuwezi itwa sawa. Kama huyu alishindwa, meo taendelea mbele. Kuna watu ambao walishindwa wakati ya Gedeon. Ilikuwa 10,000 personnes, lakini Mungu akamwambia chukua 300, lakini utafanya test. Mwele 10,000 kukapita tu 300. Pourquoi les 300 lipita? Nani 700 ingine kashinda. Manake shie bote hatuitwe sawa. Kuna wale wa kushindwa na kuna wale wa kuweza. Lakini nakuya kutabiria, wewe hautashindwa, wewe hautaweza, wewe utaweza, wewe hautashindwa, wewe utaweza, wewe utarudia nyuma, wewe utaendelea mbele, utasonga mbele, utaishi matendo makubwa ya Bwana. Kama unaamini vile utashangilia neno la Bwana kwa makofi. Haleluya! Amen. Hatuko hapa kwa mbuza. Amen. Kristo anakuya kudunia kutuokoa ili tuokoe wengine. Haleluya. Ndio purpose ya Kristo. Nyota kubwa ya Kristo anakufa ili si tuokolewe, Na sisi tuokoe watu wengine. Sasa alipopata vita hakuchoka, alikaza mwendo. Unapoona vita, wewe usirudi nyuma, wewe ukaze mwendo, sababu shetani iko nataka mtu arudie nyuma ili ashindwe, sababu yeye alishakashindwa hata okokaka. Sasa hawezi penda wengine waokoke. Haleluya. Tu kwa maana nakuya kwambia, kama uko hapa usikie mzuri, maisha ni maisha ya kukomba, maisha ni maisha ya vita. Ukiona vita usichoke, kaza mwendo. Hata mwa hii kanisa unaweza pigwa vita, lakini wewe usirudi nyuma.
God's time.